Kwa mara nyingine tena niwapongeze sana vijana kwa hatua hii kubwa katika kujikwamua kiuchumi kupitia sekta, kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji. Na mara baada ya kusema hayo, ndugu waalikwa mlio katika chumba hiki, nipende kutangaza kuwa taasisi ya Youth Agro Irrigation Development Network Program imezinduliwa rasmi katika mkoa wetu wa Mara. Sante. Na mara baada ya uzinduzi huo sasa, kwa sababu tukio letu la leo lina mambo makubwa mawili: kuzindua taasisi na ambayo tayari imetangaza rasmi kuwa imezinduliwa, lakini na kumtambulisha rasmi ndugu Nyihita Wilfred Nyihita kuwa ndiye mlezi wa taasisi katika mkoa wa Mara. Tusimame na kumpigia makofi ya kumpongeza. Nikukaribisha hapa ndugu Nyihita ili sasa nikukabidhi katiba.
Hapo sasa, yes, tunaona mgeni rasmi anakwenda kufanya tukio kubwa kabisa la uzinduzi, anashika hiyo, wanakwenda kufanya kazi na vijana kwa maana ya kuweza kuwaongoza kwenye kilimo, lakini na taasisi. Lakini hapa tunamwona mwenyekiti wa
Mara oye! Bado sijasikia. Mara oye! Mara ng'ara! Bado sijasikia, njaa imezidi. Mara oye! Mama Samia safi! Mama Samia jembe! Na basheje! Na basheje! Vijana hoi hai! Mbona sauti ya vijana sijasikia? Wanaongea tu wazee. Vijana hoi hai! Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla hii ya leo, viongozi wa serikali na chama, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina yangu ninaitwa Nyihita Wilfred Nyihita, ni mkurugenzi wa kiwanda cha Nyihita Sunflower kinachopatikana mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya. Lakini pia siku ya leo kwangu ninayo furaha kubwa kwa sababu ni siku ambayo nimetawazwa rasmi kuwa mlezi wa Tanzania Youth Agro Irrigation Development Network Program kwa mkoa wa Mara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiupekee nina furaha kubwa sana kwa tukio hili la leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua watu wamechoka, wanatamani waende wakapumzike, lakini kwa maneno matamu naenda kuyazungumza, naomba mniazime masikio kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiupekee kabisa nitumie nafasi hii kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kuzifanya na hasa katika wizara hii ya kilimo. Tunatambua kwa namna ya pekee kabisa ambavyo bajeti kubwa imeweza kupitishwa ili iweze kuhakikisha kwamba kilimo kama uti wa mgongo kinapewa kipaumbele na tunafanikiwa kutokana na kilimo hicho. Lakini nichukue nafasi hii pia kumpongeza Waziri wa Kilimo ndugu yetu Bashe kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya.
Wizara ya Kilimo tunaona imekuja na mpango mzuri wa BBT, na tunaona vijana ili kuhakikisha kwamba wanapotoka huko basi waweze kuendesha kilimo chenye tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii pia kuipongeza na kuishukuru sana taasisi ya Tanzania Youth Agro Irrigation Development Network Program kwa namna ya pekee wameona inafaa na kuona kwamba sasa kama tunavyosema kilimo ni uti wa mgongo, kazi ianze na vijana waweze kukomboka na kilimo. Mimi kama mlezi wao nasema sasa kilimo ni ajira. Kilimo oye! Tunajua vijana wengi wa Kitanzania sasa hivi wamesoma, lakini changamoto ni ajira. Na sasa kama changamoto ni ajira, bado tunayo maeneo ya kutosha ambayo yanaweza tukabadilisha tukasema sasa kilimo ni ajira. Kilimo hoye! Vijana hoye! Wazee hoye! Wakina mama je? Mnaweza mwezi? Hafla hii imenifurahisha sana mara baada ya kuona taasisi mbalimbali na viongozi mbalimbali wamehudhuria mahala hapa. Lakini nimefurahishwa na wazee ambao wako hapa. Ukifanya jambo na wazee wakahudhuria, lazima ufurahi kwa sababu jambo lako hilo lina baraka. Kule kwetu Wasukuma wanasema old is gold. Hiyo ni lugha ya Kisukuma, kwamba wazee ni dhahabu. Kwa hiyo ukifanya jambo ukaona kuna mwitikio wa wazee, maanake jambo hilo kwanza limebarikiwa, limepata baraka. Kwa hiyo tuwapongeze wazee sana. Wazee wakisema jambo hili haliwezekani, halitawezekana. Na ukienda kwenye mji usipokelewe na wazee, maanake ujue umekataliwa. Kwa hiyo niwapongezeni sana wazee wangu ambao mmejumuika nasi mahala hapa kwa nafasi zenu. Naamini kwamba tunaenda kufanikiwa jambo hili ambalo tunaenda kulifanya. Kwa upekee kabisa, nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi mbalimbali wa mkoa huu wa Mara kutoka kwenye wilaya zao. Wameona umuhimu wa pekee kuhudhuria katika hafla hii. Hii inaonyesha ni kwa namna ya pekee sana tunaenda kufanikiwa juu ya jambo hili, kwa sababu tumepata ushiriki wa kila kona ya mkoa huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kusema yafuatayo. Ndugu zangu, ikumbukwe mkoa wa Mara ndiyo mkoa uliomtoa muasisi wa nchi hii, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mkoa ambao unahitaji kuwa na vijana wenye mitazamo na maono ya maendeleo katika mkoa huu. Siku moja nilikuwa namchekesha mzee mmoja, na nimefurahi leo nimemuona hapa. Nikamwambia, unajua kwa mujibu wa maandiko, kwa wale ambao wanaamini katika vitabu vya dini, wazee kazi yao ni kuota ndoto na vijana kazi yao ni kuona maono. Kuna utofauti kati ya ndoto na maono. Wakati mwingine ndoto inatafasiriwa kama mawazo yanayokuwa yanajirudia kwenye akili za mwanadamu kutokana na shughuli alizozifanya. Lakini wakati mwingine ndoto zina maana kubwa sana katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Lakini maono, kijana anaona kesho yake itakuwaje, kesho ya mkoa wa Mara itakuwaje. Anayeweza kuona hayo maono ni kijana. Kesho ya familia yake itakuwaje, anayeweza kuona hayo maono ni kijana. Kwa hiyo vijana tumepewa kazi kubwa ya kuona maono. Lakini sambamba na hilo, kwa wale waumini wa maandiko, niwakumbushe andiko moja katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Mtasoma. Neno la Mungu likasema, watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Mkoa wa Mara kama mkoa ambao umemtoa muasisi wa nchi hii, Sitegemei kama tungeendelea kuwa katika hali ambayo tunayo sasa. Maana yake ni nini? Yawezekana vijana ambao tuko katika kizazi hiki tumepungukiwa maarifa. Watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Tunahitaji vijana wenye maarifa. Katika dunia ukiona tajiri amefanikiwa, maana yake amejaliwa kitu kinaitwa maarifa. Ukiona kiongozi amefanikiwa, maana yake ana kitu kinaitwa maarifa. Hata kama ukiwa na fedha lakini hauna maarifa, hauwezi kufanya chochote. Plani yako itakuwa very poor kwa sababu hauna maarifa. Lakini kama umejaliwa maarifa, utafanya kazi zenye tija. Kwa hiyo kama vijana ambao tumezaliwa mkoa wa Mara, tunahitaji kuyatafuta au kutafuta kitu kinaitwa maarifa ili tuweze kufanya kazi nzuri, na hasa katika kuenzi juhudi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikiwa kama muasisi wa taifa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, nijenge msingi wangu kwa vijana wa mkoa wa Mara na vijana wa Kitanzania ambao sasa wao wamepata elimu ya kutosha, isipokuwa wanachopungukiwa pia namna ya kuongozwa kuyafikia malengo. Sijivuni, lakini toshe kusema kwamba taasisi ya Tanzania Youth haijakosea kumteua aliyoko mbele yenu ndugu NYIHITA Wilfred NYIHITA kuwa mlezi wa vijana wa mkoa wa Mara. Siku moja nikawa namuuliza mtu, ukiona mbwa anatembea na mbuzi na kobe, utachagua rafiki yupi kwako? Jambo hili lilikuwa gumu kwake, lakini ungeniambia nichague rafiki wa kuishi naye ambaye anaweza kunisaidia, nisingemchagua mbuzi wala mbwa, ila ningemchagua kobe. Kobe ni kiumbe cha kawaida sana ambacho wakati mwingine kinadharauliwa, lakini ndani mwake kuna busara, hekima na maarifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze sana kwa upekee kabisa kwa kujali na kuheshimu na kujali na kutupa nafasi hii ya kuja kushiriki pamoja nasi. Lakini siishie hapo tu, bado tunaamini kuna kazi kubwa ambayo tunahitaji tuendelee kusaidiana. Kama ulivyosema hapo awali kwamba tunafahamiana vizuri na tumeendelea kushirikiana kwa mambo mengi. Ushiriki wetu endelee kwa maslahi mapana ya vijana wa Kitanzania na hasa vijana wa mkoa wa Mara. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapozungumzia kilimo, mimi sasa najivunia kwamba nimepata nafasi nzuri kama mlezi kushauri, na kama nafasi kubwa ni kuwashauri vijana. Nahitaji kuona sasa mkoa wa Mara unakuwa ni mkoa wa mfano katika mikoa iliyoko Tanzania, hasa katika kuhakikisha zile tani ulizozizungumzia 217,000 vijana ambao sasa tunaingia kupambana tunazifutilia mbali. Wakati nalitembelea shamba la Bugwema, mwendo wangu haukuwa wa kawaida. Alikuwepo afisa ambaye tulikuwa naye, bahati nzuri yuko hapa, alikuwa anashangaa, huyu ni mwanajeshi wa wapi? Nikamwambia mimi ni komando wa kilimo. Kilimo ye! Maana ni mtu pekee ambaye nilikuwa natembea na ninaenda kwa dira. Wao wanakuja wanatembea kwa nini zile GPS, lakini mimi GPS yangu iko kichwani. Nikiwaambia tunaenda direction hii, wanasema tunaenda huku, mwisho wa siku wananifuata kule niko. Kilimo ye! Maana yake ni nini? Aliyeteuliwa kuwa mlezi wa vijana kwenye tasnia hii ya kilimo na mifugo, ndugu zangu, ni mtu sahihi na atafanya kazi yenye kuleta matokeo. Tunataka sasa mkoa wa Mara uwe wa mfano, watu waje kujifunza na kuiga mkoa wa Mara. Ni ombi langu kwa vijana kuwa tayari kufanya kazi. Mengi yamezungumzwa hapa, hususan ni vijana Wakati mwingine wanajitokeza kwa kuangalia maslahi. Natamani nitembee na vijana, natamani nitembee na vijana wazalendo, vijana wenye kujitoa, vijana wenye kuijenga kesho yao. Lakini tukitembea na vijana wa Sakatonge, hawa wataturudisha nyuma, hawa watatukatisha tamaa, hawa hatuwataki, maana ni adui wa maendeleo. Tunataka vijana wenye maamuzi ya dhati kutoka ndani ya mioyo yao kusema sasa tunafunga mkanda, tunaingia vitani kuleta mabadiliko chanya ndani ya mkoa wa Mara. Tunataka vijana wanaojisikia uchungu wa kuona kwa nini Mara tuende kuagiza tani 217,000 nje ya mkoa wa Mara. Tunataka vijana wanaosema hilo tunaliweza, serikali ijipange pengine kutusaidia maghala ya kutunzia vyakula. Kama kijana mwenye maono, sio mwenye ndoto. Kama kijana mwenye maono, nilimwambia afisa kilimo, hili eneo halitoshi. Na kwa sababu Mheshimiwa diwani wa kata ile ametuhakikishia maeneo yapo ya kutosha, ni ombi langu na katibu wa taasisi huko hapa, ombeni maeneo yaongezwe tukafanye kazi. Maana mmeteua mtu sio mwenye ndoto ila mwenye maono. Maono haya yatafanikiwa kwa 100% na namtanguliza Mwenyezi Mungu atusaidie. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu jambo moja, watu wamechoka. Mkoa wa Mara una changamoto mbili muhimu. Naomba wazazi, walezi na vijana mlioko hapa mnisikilize kwa umakini. Una changamoto mbili muhimu. Moja, mkoa wa Mara una nature ya watu ambao ni wavuvi, ni wavivu, wasiotaka kufanya kazi. Mimi nimetembea katika mikoa mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Nitolee mfano mikoa ile mnayoona imefanikiwa. Mfano Simiyu wanafanya kazi nzuri sana kwenye kilimo. Lakini Dodoma ambapo ni pakavu, mkoa wa Mara leo tunaenda kuagiza mahindi yanatoka Kibaigwa yanakuja kuuzwa kwenye nchi ambayo au mkoa ambao una asali ni za kwenda kuchukua tu. Ukienda Dodoma wana msimu mmoja, mvua zinaanza mwezi wa 11, zikifika mwezi wa 3 zinakata. Lakini mkoa wa Mara tuna misimu miwili. Leo kwa nini twende kuagiza chakula kwenye mkoa wenye ukame, tulete kwenye mkoa ambao una mvua? Hii inaonyesha hatujajipanga na ni wavivu wa kufanya kazi. Lakini mkoa wa Mara, awe kijana awe mzee, ni mwanasiasa, ni mzuri wa kuongea, lakini sio mtendaji. Hili ni tatizo. Tunahitaji siasa yenye tija. Kama wewe ni mwanasiasa, ufanye siasa yenye tija na sio siasa ya kuturudisha nyuma. Tunataka wanasiasa ambao wanaonyesha uthubutu wa kulenga maendeleo na sio kuharibu maendeleo. Kwa hiyo swala hili kama tukiliacha kwa mkoa wa Mara tutafanya kazi nzuri, lakini kama tutaendeleza siasa ya kurudisha maendeleo nyuma, basi kiongozi huyo hatufai. Tunataka viongozi wachapa kazi, tunataka viongozi wenye maono,